Leo nilipigiwa simu na mtu aliyejitambulisha jina Godi. Aliniita kwa majina ya mtoto wangu, yani Baba Naurin. Nikajiridhisha kuwa mtu huyu ananifahamu vizuri. Aliniambia yuko njiani akitokea Shinyanga na kwamba anakuja Dar es Salaam akiwa ameambatana na Wachina wanakuja kununua gloves. Bahati mbaya mwenyeji wao anayeitwa Edson ambaye siku zote huwa wanamtumia hapatikani hewani, akaniomba mimi niwe mwenyeji wao kwa siku ya leo. Alinipa namba ya simu ya mtu ambaye eti ndiye supplier wa gloves na kwamba anauza boksi moja shilingi 10,000, lakini Wachina wanajua ni 15,000. Hivyo aliomba mimi nimpigie supplier nimwambie mimi nitasimama kama Edson ambaye kwa leo hayupo na hapatikani. Basi nikampigia ndugu supplier na mazungumzo yetu yakawa kama ifuatavyo.
Hello.
Ni habari?
Salama salama, habari yako?
Salama aisee. Mzee Philemon eh?
Ndio, ndio. Ni nani anaongea?
Ya, unaongea na Mr. Halid hapa wa Dar es Salaam.
Umesema wewe ndio umekaimu nafasi ya nani?
Hapa bwana Tapeli alijichanganya kidogo. Nilikuwa sijaongea habari za kukaimu nafasi, yeye kajiongeza. Ya Edison.
Huo Edison wa watu wa Kahama 10. Upo mzigo ninao.
Okay. Kwa hiyo kwa 10,000 si ndio?
Huwa anamleteaga kwa 10,000 10,000. Kwa hiyo kama wewe ndio umechukua nafasi yake, unaweza ukaniambia unahitaji kiasi gani, nikapakia mzigo. Upo mzigo upo, maana mimi juzi ndio nimetoka kuteremsha mzigo na nilikuwa sijafanya biashara yoyote kwa ajili ya mambo ya sikukuu.
Haya sawa, kama upo ngoja nimwambie hapa upo.
Wewe uko wapi?
Mimi niko Dar, ngoja nimpigie simu nimwambie kwamba upo, alafu akiniambia kiasi nitakwambia.
Una maana upo hapo kwenye nikokuwa namkuta ndugu yako hapo Ubungo.
Eh.
Haya, haina shida, karibu.
Basi baada ya hapo nikampigia yule tapeli wa kwanza kumpa mrejesho. Bwana Godi.
Baba nao.
Nani mzigo upo bwana.
Twende salio.
Mzigo upo, kwa hiyo sasa tunafanyaje sasa?
Twende salio lya hotela mpaka utumie message.
Salio, sasa nimeona umenitumia message ya namba na nimekujibu.
Mimi nimekwambia ukishaongea naye mpigie, maana message ni ambazo niko kwenye gari naweza nisiione ndugu yangu.
Okay, sawa. Ehe.
Unaweza ukaituma afu nikawa sijaiona, maana na simu yenyewe ilikuwa iko vibration.
Nitakuwa nakupigia.
Maana hapa nilikuwa najaribu kuongea na bosi wangu, wanahitaji 500.
Wanataka?
500, box 500.
Boxi 500. Okay. Na boxi moja ndo shilingi 10,000, si ndio?
Kwa hiyo ina maana wao mabosi hao watakuja wanakulipa kwa bei ya shilingi elfu ngapi? 15,000 kama nilivyokuambia mwanzo.
15,000, 15,000 kila boxi.
Kwa hiyo kwa hiyo cha kufanya utampigia mzee, utamwambia tunahitaji boksi 500.
Bonge la dili. Okay. Haya sawa.
Azipakie azilete, alafu mwambie atufanyie haraka haraka, maana sisi tukija kufika hapo walau tukute mzigo tayari uko kwenye mikono yako. Wampere.
Haya sawa, ngoja basi niongee naye.
Arafu ekindi naulira. Halo,
Nakusikia.
Mwambie na kibali atumie kile kile cha Edison, akaimu fotokopi mbili aje nazo ili wasiwasumbue barabarani, maana hii biashara si ya magendo.
Atoe kibali cha
Kibali atumie cha nani, cha huyo Edison.
Haya.
Atoe fotokopi mbili aje nazo, moja utabaki nayo, nyingine utawapa mabosi wasiwasumbue barabarani.
Haina noma, sawa. Ngoja niongee naye basi.
Na mimi hapa ngoja nipige mahesabu niangalie kwenye 10,000.
Kwa hiyo sasa nimwambie, mimi nimwambie tuko pale pale Ubungo. Kwa hiyo alete pale au nimwambie location nyingine?
Wewe utakapotaka, utakapohitaji tufanyie biashara.
Haya sawa.
Wewe utakapotaka tufanyie biashara utakuwa unanielekeza cha kufanya, na mimi hapa nataka nipige mahesabu niangalie kwenye 15,000 jumla ya pea 500 ni shilingi ngapi, boksi 500. Na sisi niangalie kwenye upande wa 15,000 ni shilingi ngapi, na sisi tufanye kazi, tunajua tunaenda kupata nini baadaye, sawa?
Haya sawa, haina shida basi.
Basi ongea naye mwambie 500 na kibali akitoe fotokopi mbili afanye haraka, tukuta ashafika, maana inabidi yeye atangulie kufika kabla ya sisi.
Okay.
Haya.
Sawa. Tapeli huyu haikumchukua muda mrefu kufanya hesabu zake, akanirudia tena. Halo.
Halo.
Niambie.
Nilivyopiga mahesabu jumla watakulipa 7,500,000 ambao kwa 15,000 mara 500.
Ah, okay. Kwa wale wa China sasa watanilipa 7,500,000.
Kwa hiyo ina maana kwenye hela ya mzee ya kwake si inakuwa ni 5,000,000 kwa 10,000 10,000. Kwenye upande wa faida yetu tunakuwa tuna faida ya shilingi 2,500,000.
Ndio.
Na utakuja kugawana watu watatu.
Okay.
Watu watatu, yeye boss kama alivyoniambia, ameniambia yeye hiyo nani tenda ikifanyika vizuri hela itakayopatikana hakuna atakayemzidi mwenzie. Kwa hiyo mimi nilivyohesabu mahesabu ya haraka haraka hapo kila mtu ataondoka na 800,000 na change.
Okay.
Labda yeye alichokiomba ni uaminifu, kazi ya mdogo wake iende vizuri, kitakachopatikana tutakuwa tunagawana, na hata na mwezi utakaokuja watu wakija watakuwa wanasikia kwako mpaka atakapokuwa amerudi.
Haina tatizo.
Kwa hiyo mzee atakapokuwa anafika utakuwa unanijulisha, na mimi nitakapokuwa nafikia nitakuwa nakujulisha, ili mradi mzee umwambie afanye haraka haraka. Ameshaanza kupakia.
Ah, nilikuwa nampigia hapa naona yuko busy. Nilikuwa nataka nimwambie sasa tunahitaji box hizo 500. Naona yuko busy simu yake, nimekata kwanza afu napiga tena muda si mrefu.
Ah, basi haina shida, ukiongea naye utanijulisha sasa.
Haya, sawa, nitakupigia.
Akianza safari wewe nijulishe ili tukute mzigo tayari uko kwenye mikono yako na sisi tuweze kuwaleta taratibu taratibu.
Ah, naona ndo huyo anapiga, ngoja nimsikilize.
Ah.
Baada ya hapo nikarudi tena kumpigia yule tapeli aliyojifanya supplier.
Hey, halo.
Simon.
Naam.
Ah bwana, kwa hiyo hawa jamaa wanataka boksi 500.
Sawa.
Ya, kwa hiyo inabidi upakie hizo boksi 500 na mimi niko Millennium Towers hapa.
Ah. Kwa mnahitaji 500.
Kuna ka project, kuna ka
Maana ni kwa leo, ina maana ni kwa leo leo au wewe ulikuwa unaniandaa kama ndugu yako alivyokuwa ananiandaa? Maana ndugu yako yeye alikuwa ananiandaa ndani ya siku moja siku mbili.
Ah, kwa mujibu wa maelezo yao wako njiani, kwa hiyo ni kwa leo leo. Mi niko hapa Millennium Towers, kuna project inafanya hapa juu mara moja. Kwa hiyo kama mtasogea mpaka hapa itakuwa vizuri.
Kwa hiyo ina maana wewe kukuta hapo Ubungo.
Sasa inabidi usogee mpaka hapa Kijitonyama hapa.
Kijitonyama.
Yeah.
Haina shida. Mimi cha kufanya ngoja niwaite vijana, maana hapa store walikuwepo wawili, niongeze wengine watatu, wafike watano. Nikodi na gari, maana gari langu lilikuwa bado liko gereji, ndio leo nimetoka kulipia, lakini bado halijatengamaa vizuri. Kwa hiyo ngoja niwaite vijana niende nikodi gari, niache mke wangu anawaandaa vijana waziandae hapa, afu nilete gari niwapakie mimi nianze safari. Nitakapokuwa nafika nitakujulisha nikianza safari.
Ah, sawa, haina tatizo. Alafu pia vibali utengeneze kibali cha Edison
Ina maana wewe una cha kwako huko?
Mimi hapa sina, inabidi ufanye cha Edison.
Sasa hiki cha ndugu yako, maana ya kukiacha huku kilikuwa kimeisha muda wake.
Ah, basi tuta discuss kuhusu hilo. Wewe cha msingi lete mzigo.
Labda kama tuna kirenew, lakini kirenew na penyewe kinakuwa kinahitaji gharama. Gharama yake ni shilingi 280,000, kibali cha miezi 6.
Ah, okay.
Sasa nani atazishughulikia? Nani atazishughulikia hizo gharama?
Ah, nitadiscuss na huyu nani atakapofika hivi.
Kwa hiyo niende nikishughulikia hicho kibali, nitashughulikia hiyo hela. Maana yenyewe inahitajika mimi nikiacha vijana wanapakia hapa. Nikaenda kwa hapa ili agonge mihuri na tarehe ya leo na kunitolea nakala mbili. Inabidi hela iwepo sasa, na hela ambayo mimi niko nayo huku ningewawekea, nikaja mnanirudishia hela. Mimi hapa nina hela ya kukodi gari, kuwalipa vijana na kuweka mafuta yatakayonileta mpaka huko. Sina hela yoyote, maana nilikuwa sijafanya biashara yoyote na mzigo ndio nilikuwa nimetoka kuteremsha na nilikuwa sijauza hata kidogo.
Wewe shughulika na mzigo kwanza, kibali usiwe na wasiwasi. Sawa.
Maana bila kibali siwezi kukudanganya kwamba nitaleta mzigo.
Ah, kwa hiyo basi wewe shughulika basi.
Wa kibali kama gharama mtakuwa nazo, mimi vijana waanze kupakia. Kama na penyewe mzikuwa hazipo, subiri mpaka kesho au jioni, mimi nikishapata hela niwatengenezee kibali.
Yani wewe umesikia?
Ndio.
Process huo mzigo, masuala ya vibali usiwe na wasiwasi navyo. Sawa. Hiyo liko ndani ya uwezo wangu.
Ah.
Nikamrudia tapeli namba 1 kumpa mrejesho.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Mtumiaji wa simu unayempigia anaongea na simu nyingine. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing.
Hello. Naona uko unaongea na simu nyingine, nilikuwa nakupigia hapa.
Nilikuwa naongea na bosi hapa ananiambia vipi nimesharekebisha kila kitu, nikamwambia ndio maana yeye anataka aingie kwenye kikao.
Ah, okay. Okay, mzigo jamaa anaandaa, kila kitu kiko vizuri, nimwambia aandae alete. Kwa hiyo nafikiri alikuwa tu anaongea maswala ya vibali, nikamwambia hiyo halina shida. Wewe si unakuja huku? Tutalimaliza. Tutalimaliza hiyo.
Kwani kimekuwaje kibali?
Ah, sijui ananiambia sijui kimeisha muda, sijui nini.
Kwa hiyo maana uwezekano wa kuleta mzigo haupo. Maana bila kibali hawa hawawezi kuchukua mzigo, wanakuwa wanajua labda ni biashara ya magendo.
Ah, uwezekano utakuwepo tu, kibali si kitu kidogo tu, wewe muhimu alete huo mzigo tu.
Sasa atakuja bila kibali ndugu yangu.
Kibali cha sasa kibali kinazuia nini? Wewe mwambie atakaye mkamata kuhusu kibali ampe namba yangu mimi. Niongee naye.
Sasa nimwambie tena. Ungekuja unaniambia bwana mzee kibali kimeisha hivi na hivi nikakuelewa. Sasa ukisema hilo jukumu niachie mimi kwamba wewe ni nani kwenye serikali?
Sasa wewe kwani si unanijua vizuri mimi au unijui?
Sasa ningekuwa sikujui ndio maana nikakuuliza hivyo.
Sasa wewe unaniuliza mimi ni nani kwenye serikali, ina maana wewe unijui vizuri. Ndio maana nakwambia wewe mwambie alete mzigo, hakuna tatizo. Mimi niko Millennium Towers hapa, niko ghorofa.
Ndio maana nikakuuliza sasa wewe mimi nikifika hapo nikawaleta mabosi hao wakachukua mzigo wakauta kibali hakipo, utawaambia nini?
Kibali kitakuwepo, yes analeta mzigo. Mimi na
Sasa kiko wapi na wakati umeniambia kwamba hakipo?
nisikize basi. Sio mimi niliokuambia hakipo. Aliosema hakipo ni huyo Filimoni. Kipo lakini kimeisha muda wake. Umenielewa? Kwa kibali, sikiliza basi, nisikilize, nisikilize, tulia.
Ndio maana sasa hapo inabidi tukilinew sasa.
Kama kibali kimeisha muda wake ni jambo dogo kuliko kibali kuto kuwepo kabisa. Ndio maana nakwambia hiyo ni issue ndogo. Mi mambo ya vibali ni area yangu hiyo.
Kwa hiyo maana yeye mzee kakwambiaje utaratibu aliokupa?
Kaniambia analeta huo mzigo. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi.
Ndio maana kibali nimekwambia, amekwambiaje? Tuko kwenye kibali.
Yeye nimemwambia alete, nimeshamcommand alete huo mzigo, haina tatizo.
Amekwambiaje kuhusu kibali? Sasa hutaki kuniambia, nimekuuliza swali, kibali amesemaje?
Amesema kimeisha muda wake.
Inahitajika
Kwa hiyo akaniambia labda tu akirenew sio, nikamwambia kama anaweza kurenew anaweza karenew, pesa si ipo bwana, inakuja huko. Kwa nini mzee anashindwa kurenew kibali?
sasa kama kuna uwezekano sasa umesema njoo hivyo, unasikia ndugu yangu baba nao usionekane labda nakulazimisha kupata riziki au kufanya hiyo kazi, maana hujawekewa kazi. Sawa?
No, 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 no.
Maana bila kibali nimekwambia hawezi kuchukua mzigo, na kazi hii nimepewa, sio kwamba kazi yangu. Sasa ukianza tena kavio wewe umeonekana wewe ndio unanipa kazi, si bora tu ukaacha nikatafuta mtu mwingine. Pale kuma la mama yako.